Tutazungumza neno linalosema kutangatanga. Neno kutangatanga ni neno gani? Mtu anatangatanga, unakwenda huko na huko, lakini haufikie lengo lako. Hiyo inaitwa kutangatanga. Wakati wewe haufikie lengo lako, hausongi hata mbele, unatangatanga. Kitabu hiki cha Yoshua kiliandikwa na Yoshua mwenyewe, chote kiliandikwa na Yoshua yenye mwenyewe, ila sura ile ya 24, ile sura ya mwisho, vesi ya 29 hadi 33 haikuandikwa na Yoshua, hamna, iliandikwa na mtu mwingine. Lakini huyo mtu mwingine aliandika yale ambayo Yoshua tayari alikuwa yaandika. Na tunaona kitabu hiki cha Yoshua kimekuja kuandikwa katika mwaka ule wa 1451 hadi 1427 kabla Yesu hajazaliwa. Ina maana kitabu hiki kimechukua muda wa miaka 24 kuanzia wakati Musa amekufa na hadi Yoshua ameendelea na kazi ya Mungu. Na tunapoangalia katika kitabu cha Kiebrania, kitabu hiki cha Yoshua kiko katika kitabu cha kwanza cha manabii. Kiko katika kitabu cha kwanza cha manabii ambacho kinaitwa katika lugha ya Kiebrania Nevi'im, maana yake maandiko au manabii. Lakini katika kitabu chetu iko katika kitabu cha historia. Yoshua anafananishwa na nini? Na upanga. Yoshua anafananishwa na upanga kwa sababu ya nini? Kwa sababu yeye alimalizia yale Musa aliyoyafanya. Na hiyo ni mfano mzuri kwa sababu Yoshua alishika yale Musa tayari aliyoyafanya, akayashika na akayaendeleza. Ni mfano mzuri kwa Mkristo anayesikia neno la Mungu na kuliendeleza kama vile anavyosikia, kama vile anavyoamuriwa, kama vile anavyoshauriwa na wachungaji. Unaposikia mausia ya wachungaji, unaposikia ushauri wa wachungaji, hautatangatanga njiani. Bwana tuhurumie sana. Utasimama imara, hautatangatanga. Yoshua amesimama imara kwa sababu alifundishwa na Musa. Na Musa naye anafananishwa na fimbo, fimbo ambayo inamaanisha mchungaji. Mchungaji mzuri hulea kundi lake vizuri, na wala kundi halitatangatanga liende huko na huko, hamna. Wana wa Israeli walipotoka Misri, walitoka Misri wakiwa 600,000 au 600,000 kwa Kiswahili kingine. Lakini katika waliotoka Misri kulikuwa wanaume hiyo 600,000 ni wanaume tu, wanawake hawakuhesabiwa, watoto hawakuhesabiwa, walikuwa watu wenye kuwa na nguvu ambayo ya kwenda kupigana vita. Lakini angalia tatizo ni gani? Wakati wamefika jangwani, walio wengi kati yao wakakufa. Mnajua katika Kanaani kuliingia watu wangapi wakubwa? Si kuliingia watu wawili tu, Kalebu na nani? Na Joshua. Wengine wote wakawa wamefia jangwani. Sababu ya nini? Wakutokusikia, walitangatanga. Hebu angalia kutoka jangwani kwenda katika kufika Kadeshi Barnea, ambayo ilikuwa ni kati ya Edomu na Israeli, kwenye boda ya Edomu na Israeli. Kutoka pale kutoka jangwani na kufika hapo Kadeshi Barnea walipaswa kwenda siku 11 tu kwa mguu. Siku 11 tu kwa mguu. Lakini kwa sababu ya dhambi walizozitenda walizunguka zunguka pale siku miaka 40. Ifikiria wewe. Nasi hapa tuko katika jangwa, tunapigana mambo mengi, lakini usitangetange, shikilia lile uliolipewa na Mwenyezi Mungu. Angalia wana wa Israeli wametoka Misri wakiwa 600,000, lakini watu wawili tu wakubwa ndio wameingia. Hasara imeingia. Na wakati wamefika Wakaidi, wakawa wakaidi, na mara moja taifa likajitenga. Sehemu kabila 10 sehemu ingine, kabila mbili sehemu ingine, shida ikawa imeingia. Fikiria wewe, sehemu ya kwenda tu siku 11 wamekaa, wanapokwenda mbele wanajikuta wako pale pale, wanapokwenda mbele wanajikuta wako pale pale. Mungu, kwa sababu ya nini? Wametenda dhambi, walitenda dhambi. Dhambi zinasababisha mtu kutokusonga mbele. Dhambi zile za kutokutubu zinasababisha mtu kutokusonga mbele na zinasababisha mtu kutangatanga. Unapelekwa na hili unaenda, unapelekwa na hili unaenda, kwa sababu ndani yako hauna mizizi imara inayokusababisha wewe usimame. Wana wa Israeli wametangatanga jangwani. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hawakusikia mausia ya wachungaji ya Musa. Na wakati walitoka huko Misri ilikuwa katikati ya mwaka wa 430 hivi ndio wametoka huko. Lakini angalia miaka 40 nyingine imekuja kuingia wakiwa jangwani wako na tangatanga kwa sababu ya kutokusikia. Lakini siku ya leo ujumbe umefika kwako, tusitangetange, nisitangetange, wachungaji wasitangetange, sio wote tusitangetange, ili tupite tuvuke mto Yordani tufike mbinguni kwa Baba. Mtu mmoja aombe Mungu. Mtu mmoja aombe Mungu. Tunamaliza.
Turagushimiye Mwami Imana yacu uri mu ijuru, turagushimiye kubw'ineza yawe, turagushimiye kubw'urukundo rwawe, turagushimiye Mwami Imana yacu uri mu ijuru kubw'ijambo ryawe tumaze kumva muri kano kanya. Ni ijambo ry'ikimazi, ni ijambo Mwami Imana ryongera kutwunguruza. Yesu Kristo uri mu ijuru, turagushimiye kubw'iri jambo uduhaye muri kano kanya. Imitima yacu iratekereje, imitima yacu iraciye bugufi kugira ngo ukomeze kumva no kwinginga kwacu, Yesu Kristo uri mu ijuru, maze imitima yacu ishize kukunezererwa, imitima yacu ishize kukwakira. Uzoba ukoze mubyeyi mwiza. Nuko turagushimiye kubw'umukozi wawe, kubw'amajambo wamutumanye akaba amaze kuyadushikiriza, natwe imitima yacu turatekereje. Yesu Kristo, turasabye Mpwemu wawe yera akomeze kudutahuza icyo tugomba ko uzoba ukoze mubyeyi mwiza. Urakoze kubyumvise, urakoze kugukoresheje umukozi wawe. Ni muri rya zina ryawe Kristo sabye nizeye, amen.